Ndege, reli miongoni mwa miradi mingine na hivyo kupunguza mzigo kwa walipa kodi. Wakati huo huo, naibu rais alitetea uuzaji wa hisa za serikali katika kampuni ya Safaricom akisema kinyume na serikali zilizopita, matumizi ya fedha hizo yatabainika na Wakenya.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki hii leo alihudhuria ibada ya maombi ya pamoja katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari ya Soliat katika kaunti ndogo ya Soin, kaunti ya Kericho. Akiwa hapa, Kindiki alitetea hazina ya kitaifa ya miundombinu akisema itasaidia pakubwa katika utekelezaji wa miradi muhimu ya miundo msingi humu nchini.
National Infrastructure Fund ni ile hazina sasa rais ametafuta ya kutusaidia kujenga barabara mpya, kujenga reli mpya, kujenga viwanja vya ndege vya kimataifa, kuongeza stima na kuleta maji ya kunyunyizia mashamba.
Kindiki alisema kupitia mbinu hii bunifu, taifa hili halitategemea tena uchukuaji mikopo na kumwondolea mzigo mlipa kodi.
Tupunguze hisa kidogo katika makampuni kidogo ya serikali ambao tumeegeza kama serikali. Hiyo pesa tuitumie kuvutia pesa kutoka mashirika binafsi, kwa sababu tukiweka kwa budget lazima kodi iongezeke na hatutaki kuongeza kodi mpya. Vile vile hatutakopa madeni.
Aliwapuuzilia mbali viongozi wanaopinga hazina hiyo huku akitetea uuzaji wa hisa za serikali katika kampuni ya Safaricom kwa kampuni ya Vodacom.
The difference between the current sale and the previous sale is that Kenya cannot account for what we did with previous sales of Safaricom shares. Hata Kenya Airways, in the past, government sold Kenya Airways shares. We cannot account for what we did with that money because we used that money to pay salaries, to buy vehicles for government officials.
Kindiki pia aliridhia rekodi ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza, ikiwa ni pamoja na mageuzi muhimu yaliyotekelezwa katika sekta ya kilimo.
Uongozi wa Kenya utaamuliwa na Wakenya wenyewe. Na wacha tabia ya kudanganya. Unajua zamani kulikuwa na mabroka wale walikuwa wanadanganya watu kwa siasa. Wanakupigia simu wanakuambia, "Alo mheshimiwa, usikuje hata Soliat, nimemalizana na watu wa Soliat." Sasa Wamunyoro wako kwa hiyo siasa.
We will not allow you to disparage the name of the president and that of his family. Respect the office of the president. He is elected by the people of Kenya.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.